Isaya amesema kwamba tumuombe Mungu atatupa hazina za gizani. Hazina za gizani ni za wa mataifa, na vitu vilivyoko sirini tutavionyeshwa kwamba kuna mali zako vile viko sirini pale, nenda kavichukue, kwa sababu umeweka imani yako kwa nani? Kwa Mungu. Maana Mungu giza na nuru kwake ni sawasawa, wala giza haliwezi kumficha Mungu chochote. Sasa unasema mtabarikiwaje mchungaji, katika familia yetu mimi ni maskini tena, sasa hivi nimeokoka okoka kidogo na muamini Mungu kidogo, kwa hiyo familia yangu wote wananitumia tumia message kwamba hata hapa tu niliko nako bado wanaona mimi Mungu amenibariki. Sasa katika familia sisi ndio maskini kama tuna Gideon. Gideon hakuona kwamba ana utajiri aliyobeba. Mwambie mwenzio sio kama Gideon. Na Magideoni wengi kwenye kanisa ni wengi sasa hivi kweli. Wanaosema hivi, mimi unajua Mungu, mimi kwetu ni maskini, tawezaje kwenda kupigana na hili ni waokoe wa Israeli na sisi ni maskini. Mungu anamwambia sikiliza Gideoni, wewe sio maskini, wewe ni shujaa. Imani yako ndio inakufanya uwe maskini. Pigia Yesu makofi. Imani yako ndio inakufanya ujione ni maskini, lakini Gideoni, wewe sio maskini, wewe ni shujaa. Kuna mtu shujaa anayekuwa maskini? Anasema huo mstari, wingi wa utajiri wa mataifa utakujilia. Umeambiwa ufuate. Ezekiel, umeambiwa ufuate. Si mnafundisha maandiko? Maana mnaweza kufundisha maandiko na kweli andiko linaua, lakini kama hamfundishi maneno ya Mungu. Nakwambia ukweli, kama hamfundishi neno, mnafundisha maandiko, maandiko yanaua na yameweza kuchinja wengi. Halo? Kuna mtu amesogeza sogeza imani yake kidogo kwa karibu na Mungu? Kuna mtu amesogeza sogeza imani yake kwa Mungu? Maana chanzo cha imani ni kusikia kunakokuja kwa neno la nini? La Kristo. Je, hili neno limesogeza sogeza imani yako? Na wingi wa utajiri wa mataifa utakujilia. Kuna mahali anasema katika jangwa patatokea vijito vya maji. Sasa hivi unaona kwako kama jangwa, Bwana Michael, kule kule uliko patatokea vijito vya maji. Kuna lidili litakalo kujia, unasema Mungu, wewe ni Mungu. Unazunguka tu, wewe ni Mungu. Anasema moyo wako utatetema, moyo wako utatetema. Sikiliza mpendwa, Mungu anaweza kuinua dili moja hilo ambalo wewe akili zako hazikutegemea, mpaka unatetemeka, unasema mwacheni Mungu wetu, Mungu mwache. Weka kwenye imani tu. Kuna ripoti mimi nakufundisha kuamini kwa Ibrahimu. Yesu akaja akafundisha hivyo hivyo. Kuna mahali kwenye kitabu nafikiri ni cha Luka, Yesu alikuja akachukuliwa na mkuu wa sinagogi kwamba mtoto wake nyumbani yuko katika hali ya kufa. Yesu akakubali, akamwambia twende haraka, mtoto wangu yu karibu ya kufa. Nisikilize iwe simulizi kusaidia kupandisha imani. Wakaondoka. Walipofika njiani, Yesu akakuta kuna mtu mwenye tatizo kuliko lile analokwenda kutatua kwenye nyumba ile ya mkuu wa sinagogi. Hivi kweli kuna mtu anayeweza akalala? Kweli wewe ndio maskini wa kutupa. Hawa wache. Ukiwagusa umemgusa Mungu. Walipofika njiani walikutana na shida kubwa, maana Yesu ni mtatua matatizo. Sema Yesu ni mtatua matatizo. Hapiti mtu yeyote anayemwamini. Hapiti mtu yeyote anayemwamini. Lazima atatue tatizo lake. Kama una haja alitatue, atalitatua. Akakutana na mtu mmoja miaka 12 anatokwa damu, ana bleed, wanasema Kiingereza hivyo, hiyo ni lugha zao, lakini mimi najua anatokwa damu. Lakini kutokwa damu kwake, amegharamikiwa gharama zote kwa wachawi na waganga asipate kupona. Akasikia kuna Yesu anapita. Sikilize, ikabidi apenye penye, maana Kiyahudi ukitokwa damu wewe unaitwa Agano la Kale najis, najis. Ndio maana wa Agano la Kale Wanawake walikuwa hawatakiwi wasimame madhabahuni, kwa sababu unapokuwa kwenye bleeding utasimamaje madhabahuni pale? Na hakuna mwingine aliyetawazwa kuwa kuhani. Mtu yeyote kwa Agano la Kale asiyetawazwa kuwa kuhani haruhusiwi kusimama pale. Nyinyi ni watu wa kuishia kuimba kwenu, unaishia hapa hapa hapa, huruhusiwi. Kwa hiyo Agano la Kale mwanamke alikuwa hapewi kusimama mahali hapa pa madhabahu, kwa sababu siku akiwa kwenye siku yake atasimamaje hapa, wakati wao wanajua kwamba unainajisi madhabahu. Kwa hiyo yule mwanamke alipokuwa amegundua kwamba sisi tunatengwa, hatupaswi kukaa na jamii, kugusana na jamii yoyote, yaani wewe kaa huko. Lakini kumbe ile bleed ndio saa zingine inageuka kuwa yai, yai linakuwa Dickson, linakuwa nini, linakuwa Genevieve, linakuwa. Lakini sasa zamani wanasema hilo ni unajisi. Sawa. Yule mama akaona hapana, hata Yesu kama umekwenda kwenye msafara mwingine, na mimi huu msafara wako, na mimi potelea mbali. Ule unaitwa uponyaji wa kuiba ambao hauna utaratibu. Lakini alipona hakupona? Jamani, hebu tuelewaneni, alipona hakupona? Maana Yesu anasema kuna mtu ameiba kitu hapa kwangu, na yule kwa sababu anajua kweli nimeiba, akawa anaogopa ogopa, nisemeje? Maana sijapangiwa taratibu ya kuponywa, mimi nimepenya, na huyu Yesu naye ni mwanadamu, amevaa wanadamu, na Petro wako hapa, Yohana wako hapa, unafikiri hapa nitapona? Lakini afadhali wanipige mawe, lakini huu msiba wangu umeondoka. Wacha waniambie nimefanya kosa, lakini msiba wangu umeondoka. Hebu fanya kitu ambacho utapona kwenye eneo la umaskini, utapona kwenye eneo la umaskini. Sema amen. Sikiliza, unajua yule mwanamke ndiye aliyemchelewesha Yesu asingifike kule kwa yule mtoto wa mkuu wa sinagogi, ndiye yeye alimchelewesha. Baadaye taarifa zinakuja, hey, maana kuna washambenga kweli. Yaani hata kwenye kanisa kuna washambenga, achana na washambenga. Wakakimbia, hey, bwana usimsumbue mwalimu. Ehe, kwa nini? Mtoto amekufa. Yaani watu wa kuleta taarifa mbaya tu wako kanisani. Yaani wao kazi yao kuleta taarifa mbaya. Ngoja tutakwenda kule kwa wale wapelelezi waliotumwa na nini na Musa, wao kuleta tu taarifa mbaya. Sikiliza, akamwangalia kweli mkuu wa sinagogi alipomwangalia, na Yesu atembei na watu wasio na imani. Yaani akitembea na mtu asiye na imani ni kama mchawi kwake, na kama ni mchawi muujiza hautokei. Akamwangalia mkuu wa sinagogi akakuta hey. Yaani amebadilika ghafla kwamba ameletewa taarifa kwamba msimsumbue wewe mkuu wa sinagogi, acha kumsumbua mwalimu, mtoto ashakata roho. Alisababisha akate roho ni nani? Aliyemchelewesha yule mama. Lakini yule mama huku nyuma, wengine wanalia, wengine wanafurahi. Piga makofi kwa Yehova. Kule nyumbani wanalia, mwanamke anarukaruka kwamba mzigo wangu umenitoka. Sema amina. Akamwambia hivi, hilo ndio neno nilikuwa nalitafuta. Akamwambia hivi, amini tu. Unaona hili neno nilivyobeba mafanikio yako yote. Anamwambia wewe mkuu wa sinagogi, amini tu na mtoto wako atakuwa mzima. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, yeye aliyeamini kwamba anaweza kupata mambo ambayo wengine hawapati, aliamini. Sasa akaambiwa amini tu, amini tu na mtoto wako atakuwa mzima. Mimi nafikiri mkuu wa sinagogi pale, ile ndio lililomtia moyo. Na mimi nakuambia mchana wa leo hili likutie moyo. Amini tu, kuna mipango mikubwa Mungu anaisuka huko kwa ajili yako, kwa ajili yako mataifa watainuliwa kwa ajili yako. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Mataifa watainuliwa kwa ajili ya maisha yako. Watainuliwaje? Wewe usiulize maswali hayo. Biblia ishasema, imesema, ile ni neno kutoka kwa Bwana. Soma ile 15 Mwanzo, kwamba kwa nini Ibrahimu hakusita kuamini nukuu za Paulo juu ya kujenga imani kule kwa washirika wa kule Roma. Nukuu za Paulo za kuwajenga washirika wa kule Roma kuhusu imani ya Ibrahimu.
Imani ya Ibrahimu. Sasa hayo yote Mtume Paulo anayachukulia katika kitabu cha Mwanzo 15, anza tu ule mstari wa 5, kwa kwingine utasoma.
Maandiko yanasema Mwanzo sura ya 15 kuanzia mstari wa 5. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni,
Tazama sasa mbinguni. Sawa.
kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 6. Akamwamini Bwana.
Tulia. Ametolewa nje, hana mtoto, anatolewa, anachezewa show na Mungu. Naomba unisikilize vizuri. Mungu anamchezea show, maana anatakiwa atoke kule Uru ya Ukaldayo aende kwenye mahali ambapo Mungu anapotaka aende, lakini wanagombana na Mungu, mimi nitaendaje? Sina mtoto. Mungu badala ya kumpa mtoto, nisikilize vizuri, anamwambia toka nje, toka nje. Si unasema unaondoka unakwenda kwenye nchi niliyokuambia uende, utoke kwenye nini nchi ile ya Uru ya Ukaldayo ya baba yako Tera, ndipo nitakubariki. Na wewe Ibrahimu mjanja anamwambia nitabarikiwaje? Kubarikiwa ni kuwa na watoto. Sikilize, kubarikiwa pia ni pamoja na kuwa na watoto. Mpigie Yesu makofi. Baraka pia, watoto pia ni baraka. Anasema nitaendaje? Mungu hampi mtoto, sikiliza, anamwelekeza maelekezo. Mungu hakumpa mtoto, anamwambia toka nje. Yaani anamjengea kwanza imani. Anamjengea kwanza nini? Imani. Kumbuka kule kwenye kitabu kile cha Warumi ile sura ya 4 kuna mahali anasema akitazama ahadi ya Bwana hakusita. Ahadi ya Bwana ni nini? Ni hii ya kumwambia toka nje utazame juu, kama utaweza kuzihesabu hizo nyota. Maana alijua hataweza. Nakwambia ujumbe huu kama hautakubariki utanibariki mwenyewe. Kama hautakubariki mimi utanibariki mwenyewe. Anamwambia ukiweza kuzihesabu hizo nyota, maana inawezekana usiweze kuzihesabu, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Hana mtoto. Hivi watu wa sasa ungekubali kweli? Ungekubali? Kwa sababu gani? Kwa sababu imani yako na Mungu ni ndogo mno. Lakini yeye alijua anayeniambia nitoke ni nani? Anayeniambia nitoke ni Mwamposa. Anayeniambia nitoke ni Kwa Musa. Anayeniambia nitoke ni Mwambo. Hapana, anayeniambia toka uangalie juu ni Mungu. Yaani hicho ndicho tunachopishana na Mungu. Anayekuambia nitakubariki ni nani? Alipotoka nje akaangalia juu, hatupati kwamba alizihesabu. Hakuna mahali ambapo pameandikwa alizihesabu. Maana alishatanguliziwa na Mungu kwamba ukiweza kuzihesabu hizo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Lakini hebu mstari wa 6 ndio jibu. Ndio jibu lako, ndio jibu la Ibrahimu.
Maandiko yanasema akamwamini Bwana,
Akamwamini Bwana.
naye
Sasa mimi nakwambia wingi wa utajiri wa mataifa utakujilia. Bado unawaza hivi utanijiliaje? Hivi utanijiliaje? Hivi Ibrahimu alisema kwamba hizo nyota utazibadilishaje kuwa watoto? Anasema akamwamini Bwana. Shida ni maswali, maana yake hatuna neno. Yaani kicha Mungu tunajiuliza maswali, lakini kwenye uovu hatujiulizi maswali kwa nini natenda uovu. Lakini kwa sababu ya kutaka kubarikiwa unauliza maswali, nitabarikiwaje? Nitabarikiwaje? Unashindwa kujiuliza nimetendaje dhambi? Asante Mwokozi. Pigie Yesu makofi watu wa Mungu. Pigie Yesu watu wa Mungu makofi. Mimi nafikiri kwenye dhambi ndio kujiuliza maswali, lakini kwenye tamko la Mungu kukubariki usijiulize maswali. Wewe kazi yako ni kuamini. Akaamini nyota za mbinguni, akaamini zile nyota ni uzao wake. Mstari wa 6 na upendo, akamwamini Bwana. Lakini hakuonyeshwa watoto, alionyeshwa nini? Nyota.
Fulani kwa mfano, maana maneno ya Mungu ni msamiati. Sasa zile nyota ziligeuka kwa watu. Sisi ni uzao wa Ibrahimu, dunia nzima ni uzao wa Ibrahimu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Uzao wote ni uzao wa nini? Uzao wote duniani ni uzao wa Ibrahimu. Sema amen. Hivi mtu wa Mungu, kinachonipa shida ni kuamini. Unafikiri kwa nini hata ibada za katikati watu hawaji? Wanaamini kwa nguvu zao na kwa akili zao ndio watatoka. Sema amen. Nikupe siri leo. Mimi nilisema hivi nilipookoka, nataka nimjaribu Mungu kwa kumwamini, ambapo mimi kwenye familia ndio nilikuwa naitwa choka mbaya. Leo hii wote kule kwenye Isaya alisemaje? Watakuja kuinama nini? Isaya 60. Watakuja kuinama kwenye nyayo nini? Nyayo za miguu yako. Sasa hivi karibu wote. Baba Askofu, ninakuja nina shida. Baba Askofu, kuna ujumbe Plaxeda aliwahi kufundisha akasema hivi, wewe ndiye unayotakiwa umwakilishe Mungu kwenye familia yako. Wewe ndiye unatakiwa umwakilishe Mungu atambulikane kwenye familia yako. Nikakumbuka watu, mdogo wangu yule wa kike, watu wamekosa majibu kabisa, na yeye mwenyewe ananiambia mmengoja mje mzike. Nikamwambia sisi hatuji kuzika, Yesu hakuna mahali alipozika. Akasema ndicho mnachohitaji. Nilipoomba tu Mungu akanipa ufunuo, nikamwambia patia gari njoo huku. Nikamwambia mke wangu kwamba tayari nimemwambia Yasinta mdogo wangu apakie gari aje huku, lakini wanasema anaweza akafia kwenye gari na afya atafika huku. Alafu sikilize vizuri ushuhuda wangu. Alafu siku hiyo yeye anakuja, mimi napakia mchuma naenda Dodoma. Walio na imani dhaifu walinitukana kwenye gari. Nimepanda gari la Askofu Kishai, nilitukana maana nimekaa mbele. Mpaka Kishai wakasema, Askofu Kishai wakasema, hivi wanayetukana umefanya nini? Nikamwambia kuna mdogo wangu nimemwagiza kutoka Moshi Kilimanjaro huko Pareni ili aje tumfanyie maombi huku, maana kule amesema anakufa lakini hafi. Sasa wananiambia wewe mdogo wako huyo mtu aliniambia wote wanalia, watoto wanalia, na dada yangu sasa ambaye ni mdogo wake naye analia, anasema wote wanalia. Hivi vitu una akili kweli? Unaondoka ili uje ukute maiti? Nikamwambia hapa, yani hakuna nyumbani kwetu, hakuna mtu tuliyezika, hakuna maiti itakayozikwa hapo, lakini kwanza ngoja nianze na Mungu nimalize na Yasinta. Mungu atasimama na Yasinta na mimi nitasimama na kazi yake. Huko nimemwacha mke wangu atasimama na Mungu, nami nitasimama na kazi ya Mungu. Wewe unasema tu wewe mjinga, huyu ukija amekufa, maana watoto wanalia. Nilipomuuliza mke wangu ananiambia kweli amechoka, hakuna kitu chochote kinachopita hapa. Nikamwambia cha kwanza maombi. Nikawashirikisha kule kwenye huduma niliyokwenda kule Dodoma. Nikamwambia kuna ndugu yangu ametoka huko Kilimanjaro, huko Pareni, anaumwa, yuko katika hali ya kufa. Hebu tukemee pepo la mauti. Sikilize kilichotokea. Wakampeleka hospitali, nikamwambia wewe naye tukata fedha huna, maombi huna, sasa niache mimi na Mungu. Achana na mimi usinisumbue. Kwa sababu nyinyi mnaangalia pesa. Kama ni pesa nimemwachia mke wangu pesa ya kutosha. Kama ndiyo atakayemponya, pia pesa itamponya. Lakini mnayejua atakayemponya ni Mungu huyu mnayemtumikia. I say, najua Yesu wa ajabu. Nakwambia alinipigia watu wanalia, dada yako analia, watoto ni kweli, hata mke wangu aliniambia wanalia, maana mama ni siku sijui tatu sijui ngapi hali. Na yeye anangojea hapo. Na hata kule nyumbani mumeo anasema unapelekwa, lakini mimi naandaa kwamba utarudi ukiwa maiti. Maana hospitalini tumekupeleka hakuna ugonjwa wowote. Ngoma ikachezwa. Ikachezwa. Akapelekwa sijui Mwananyamala, sijui akapelekwa wapi, na huyo anapimwa ugonjwa haonekani. Maombi alivyopigwa, mke wangu aliniambia hajapewa dawa yoyote, nimemkorogea uji. Kwa mara ya kwanza uji umepita karibu kikombe kizima. Pigia Yesu makofi. Maana mwili kufa ni kukosa chakula. Amepiga kikombe kizima. Tukasema haleluya. Hey, ngoma ikapigwa. Nikasema sasa nikaja mwenyewe. Nikaja, nilipokuja Naona sasa na ubwabwa unapita. Hebu mpigie Yesu makofi jamani, jamani. Huo ni kumtambulisha Yesu kwenye familia yako. Ikawa sasa nikasema basi ngoja nifanye hivi. Wakati huo sasa nampeleka Kisarawe achekiwe kwamba huku kuna vitu gani vinavyosababisha. Lakini wakati huo anakula anameza kweli. Anameza tu kweli kweli. Maana mandazi ukimpa anapiga. Akasema hapa ngoma Yesu ashaicheza ngoma imejibu hapa. Yule aliyekuwa ananitukana akanipigia simu akasema Mungu atawabariki mno. Hivi nasikia sasa huyo anakula anakunywa. Nikamwambia yu hai, anatembea, nimempeleka hospitalini, anachekiwa, hana ugonjwa wowote, anawekewa sahani ya ubwabwa, anaikata. Unaona anaikata. Nikamwambia una haja ya kukaa na mimi tena? Mwakilishe Yesu kwenye familia yako. Huu ni muujiza mkubwa mno Mungu aliyotenda uliosababisha viwango vyetu vya imani viinuke. Nakumbuka yule naye imani za kule vijijini nazo naye anasema ameokoka ni mzee wa kanisa lakini sasa tulipokuwa cha kwanza tukampima, nikapeleka na gari langu Kisarawe, akachekiwa kila kitu ikaonekana hamna. Wakasema kuna ngoja tumpe tu dawa ya kusafisha safisha, sijui affect fulani sijui na Vingereza Ngereza vyao affect fulani wamekosa majibu, sijui pia affect kwenye damu sijui nini. Nikamwambia hauna ngoma hapa. Akaja tukakaa naye sijui siku moja sijui siku mbili, tukampima ugali, anapiga, unamkatia ugali tena anapiga na dagaa za kulumangia. Unajua umpime mtu kwa vipimo vyote, dagaa za kulumangia zinapitaje hapa? Lakini ugali akaukata wote na dagaa za kulumangia. Nikamwambia una haja tena uendelee kukaa kwetu? Asema hapana, sasa natakiwa nirudi kule kwetu. Sikilize nikwambie ushuhuda wetu na mama yule. Hivi achana na watu wanaofanya wanajua, mimi namjua Mungu. Unajua siri moja ni hivi, imani yako iwe ya kwako na mimi iwe ya kwangu, Mungu wako awe wa kwako. Yaani Ezekiel, ukiwa na Mungu wa kutegemea, Mungu wa Alfonsi, umekwenda na maji. Siku Alfonsi atakapoingiliwa, samahani kwa sababu uko karibu, mwanangu nakupenda, ilibidi nitoe tu mfano, usikwazike. Siku atakapokuwa amemwacha Mungu, kwa sababu uliweka imani yako kwake, na wewe utamwacha Mungu. Hiyo ni dhahiri, ukubali usikubali, ni lazima. Rafiki, uangalie rafiki uliye naye ni nani. Kwa rafiki wako awe ni Yesu. Rafiki wako nisikilize, awe ni Yesu. Wa karibu wako awe ni Yesu. Basi yule mama tukamwandaa vizuri kule nyumbani, nikamwambia haya, mna pesa? Aliletwa, nisikilize. Wa kwanza aliletwa mdogo wangu aliyeninyang'anya ziwa, mlimuona hapa. Alikuja amechanganyikiwa, ni chizi chizi kabisa, maana alikuja akanienda nini kituo cha nani cha serikali za mitaa, akanishitaki eti nini, eti nani hii ndugu yangu ni kumbe ni chizi, wala hawajui ni chizi. Ndugu yangu amenidhulumu 80,000. Anaambiwa ni mwongo huyu mchungaji tunayefahamu au ni mwingine. Aliletwa lakini kurudi anarudi mwenyewe. Huyu mdogo wangu Yasinta aliletwa, kurudi anarudi mwenyewe. Pigie Yesu makofi, anarudi mwenyewe. Sasa nyumbani usipoangalia wanaweza kukuita wewe Mungu. Kule Upareni wanaweza kutuita sisi ni miungu, kwa sababu watu waliokuwa wakiletwa, lakini wakati wa kurudi hakuna kurudishwa na mtu, wanarudi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani anaweza kufanya vitu vikubwa. Nisikilize, Yoshua hakuwa dhaifu wa imani, aliamini akilitamkia jua, jua litasimama. Ni nini unachotamka mbele za Mungu? Ni nini mpendwa? Alitamka jua simama mlima Ziboni. Sio yeye aliyelisimamisha, bali matamko yake aliyotamka ndiyo yalisababisha Mungu asimamishe jua. Unatamka nini mbele za Mungu? Unatamka nini mbele za Mungu? Yaani uone kabisa kweli tumechoka. Hata kutamka mbele za Mungu tunashindwa. Palikuwa na vita, Kama vita hata wewe unavyoviona mbele yako. Yoshua alikuwa ni mpiganaji wa vita, vita vilikuwa ni vikali mno. Anapigana na wafalme wa kule nini, kwenye ile nchi ya Ai. Hebu tumalize na hilo, hebu tusome hilo neno. Tusome hilo neno. Kwamba unatamka nini mpendwa? Yaani tumekuwa watu tumemwacha Mungu hata kutamka. Unaomba tu, e Mungu, e Mungu, tamka. Swala la kutenda ni Mungu, swala la kutamka ni la kwako. Hebu soma kitabu cha Yoshua. Yoshua. Ni Yoshua ngapi? Ngoja nipate. Kitabu cha Yoshua ambapo aliliambia jua simama na jua likasimama. Yoshua 10:11.
Maandiko yanasema Yoshua sura ya 10 kuanzia mstari wa 11. Maandiko yanasema kisha ikawa hapo walipokuwa anasema kisha ikawa hapo walipokuwa wakilia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika,
Maadui hao waliokuwa wanakimbia mbele za Israeli, wakati Yoshua yeye ndiye anayesimama kama kamanda wa vita. Endelea.
anasema hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikiria Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya
Hebu naomba samahani. Hebu anza mstari wa 7 tupate kisa kamili, alafu tukifika mstari ule wa 12 tutakuta ilo neno kwa kusimamisha jua. Lakini kabla ya kusimamisha jua kuna vitu vilitokea kabla ya kusimamisha jua, na hivi ndivyo nitakavyomuomba Mungu baada ya kumaliza mahubiri haya vitokee kwako dhidi ya maadui. Hebu anza mstari wa 7.
Yoshua sura ya 10 mstari wa 7 na kuendelea. Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali,
Kutoka Gilgal
yeye na watu wa vita wote pamoja naye, na mashujaa wenye uwezo.
na mashujaa wenye uwezo.
Mstari wa 8. Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu hao.
Hiyo yako inasemaje? Mstari wa 8. Bwana akamwambia Yoshua, usiwaogope watu hao.
Akasema usiwache watu hao.
Sasa hii ya kwangu ndio inazungumza vizuri, lakini utaendelea. Bwana akamwambia Yoshua, usiwaogope watu hao. Endelea sasa. Kwa kuwa
Anasema kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako, hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Mstari wa 9. Basi Yoshua akamfikiria ghafla, kwani alikwea kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. Mstari wa 10. Bwana naye akatawanya mbele ya Israeli, na Israeli akawaua uasi ulio mkuu hapo Gibeoni.
Akawaua maadui kwa uaji mkuu hapo Gibeon. Gibeon.
Akawafukuza, anasema akawafukuza wakimbilie hiyo njia ya kuelekea kwenda Beth-horoni, na kuwapiga hata kufikiria Azeka, tena hata kufikiria Makeda.
Mstari wa 11 sasa.
Kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikiria Azeka, nao wakafa.
Wakikimbia.
Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe.
Waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe Bwana aliyoyashusha kutoka mbinguni yakawaua. Na mimi nasema kila anayesimama kinyume na wewe, mawe kutoka mbinguni yashuke yawaue. Wao wanaokufadhaisha, wao wanaokutia mashaka, mawe yatoke mbinguni yawaue maadui zako kwa jina la Yesu. Haleluya! Mawe yashuke kutoka mbinguni. Na nimetamka nikiwa hapa madhabahuni, kila aliyekufadhaisha, kila aliyekuwa kinyume na wewe kwa ajili ya Mungu, mawe yatoke mbinguni, mawe yatoke mbinguni kama yalivyotoka mbinguni yakawaua wale maadui waliokuwa wanapigana na Yoshua walipokuwa wakikimbia. Mawe ya barafu Mungu aliachilia yakawaua.
Mbinguni juu yao hata kufikiria Azeka. Nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao
Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe kutoka mbinguni walikuwa ni wengi zaidi. Na mimi najua maadui zako ni wengi, lakini mawe yanayotoka mbinguni yatakuwa ni mengi zaidi, yatapambana na hao maadui zako. Wakikimbia watapigwa kwa mawe, mawe ya barafu yatatoka mbinguni, watatandikwa kwa jina la Yesu. Yeye anayefananisha maisha yako, mawe yatoke mbinguni yapigwe kwa radi. Kama mawe hayatatosha, apigwe kwa radi. Na kama uko hapa mawe yatatoka mbinguni. Kumbe mbinguni kuna mawe. Wewe cheza na mtu wa Mungu tu. Walikuwa wanacheza na shujaa anaitwa Yoshua, mawe yakatoka mbinguni yakawaponda ponda watu. Unakimbia unasikia juu hapa kuli, unaanguka. Yaani Yoshua alirahisishiwa vita. Anasema vita si vyako, bali vita ni vya Bwana. Bwana akashusha mawe. Wewe unategemea utapigana ngumi, unategemea utapigana kwa mtutu. Mungu akashusha mawe kutoka mbinguni. Jamani, huyu ni Yehova. Namzungumzia mtu anaye Mungu anayeshusha mawe, mawe. Yoshua akaona vita bado na usiku unataka kuingia, wamekufa wengi, lakini vita bado. Endelea, endelea, nimalize.
walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga.
Kuliko watu waliouawa na wana wa Israeli. Waisraeli walikuwa silaha zao ni upanga tu. Kwa hiyo upanga haukutosha kuwaua wale maadui. Kwa hiyo Mungu akaingilia kati vile vita. Mungu akaingilia kati mwenyewe vile vita. Naomba mtu wa Mungu, vita vyako unavyovipitia, Mungu aingilie kati. Mungu aingilie kati. Mungu aingilie kati katika vita unavyovipitia kwa jina la Yesu.
Mstari wa 12. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Aiyaloni.
Mstari wa 13.
Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kutoa kama muda wa siku nzima.
Muda wa siku nzima. Unajua kwa nini mwaka mwezi wa pili unakuwa na siku pungufu? Alisema simama. Kwa hiyo wanasayansi tarehe walizikosa. Kuna vitu ambavyo vikisimama kwako, maadui hawatakosa, watakosa cha kusema juu yako, kwamba wanasayansi wakakosa. Mwezi wa pili, kwa nini unagota 29, 28? Mwezi una siku ngapi? 30. Alisema siku nzima halikusogea, mwezi haukusogea. Mwezi na jua ndio vinavyotangaza majira, ndivyo vinavyotangaza siku. Unaona hili jamaa lililomwamini Mungu, yeye alitamka, wewe jua simama, mlima mbinguni, na wewe mwezi usisogee. Yeye alitamka, alichofanya ni Mungu kusimamisha vile vitu. Na wewe tamka kitu. Ndoa inalegalega, wewe Mungu wangu mchungaji, ndoa yangu, mume wangu, tamka. Sijui uchumi wangu, kila nikiweka nyanya zinaoza, kila nikiweka vitunguu mpaka nabeba nyumbani mwenyewe, biashara imedona, kuku zinakufa. Tamka kitu. Kazini wenzangu wanapandishwa mishahara, tarehe wenzangu wanapandishwa leo, tamka kitu. Tamka kitu. Mimi hii ofisi ndio natakiwa niwe mkuu. Swala la kwamba huyu mkuu kwa muda huo sio lako.
Akitarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Kwa kuzihesabu nyota akamwamini Mungu kwamba hizi nyota ni watoto wangu. Hizi nyota nazozihesabu kwa sababu ni ahadi ya Bwana, hizi nyota ni watoto wangu. Kuamini na kutarajia yasiyoweza kutarajiwa na wengine. Lakini watu wa Mungu, ukimuuliza nakwambia, oh, nilikwenda kwenye kibarua. Kibarua nini? Haya, yeye yako kibarua, jishikize shikize. Lakini unajishikiza umetamka nini? Wewe si mtoto wa mfalme? Wangapi ni watoto wa mfalme wainue mikono juu wanaoamini? Wangapi ni watoto wa mfalme? Sasa mfalme wafalme kule nchi za Kiarabu wote ni wafalme. Viongozi ni wanaitwa wafalme. Yaani wamechukua nafasi ile Mungu kwamba ni mfalme wa wafalme. Sasa uende kwenye nini, baba yako ni mfalme, ukose kusema kitu, tamka, alafu unasimama tu unamwambia Mungu wewe ni mfalme. Unaambiwa sema, wewe si mfalme wangu. Tamka kwamba mwaka huu usipite bila kushika milioni 100.
Amen.
Unasikia aliye na udhaifu asema nitatoka wapi? Tamka! Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alitarajia yasiyotarajiwa. Hivi Yoshua angesema hivi kweli kweli hili jiwe kweli litasimama? Hivi lingesimama? Lisingesimama. Na kingine ulichokuwa unataka kuniambia kuna
Tetemeka hata kabla kutamka, yaani tujapokea hata tunatetemeka hata, yaani tunatetemeka hata kutamka.
Ehe, yaani uone imani ikiwa ndogo. Yaani hujatamka unatetemeka kwamba hey, hivi kweli Mungu atajibu. Hilo sio lako. Unajua imani ni kama kauchizi fulani. Imani ni sawa na kanini? Kauchizi. Yaani mwenzio haoni kitu, wewe unaona kitu. Yaani mwenzio haoni kitu, wewe unaona kitu. Si nikwambia kila siku nilikuwa natamka gari langu lile pale, wakiangalia hawalioni. Siku niliposema nimekuja na gari langu, mke wa Joshua Ndisa akasema, hivi mwako kweli ulikuwa unasema? Nikamwambia hili hapa. Hili ni la kwako? Nikamwambia la kwangu. Akasema kila siku tukitoka unatamka lakini hatulioni. Nikamwambia sasa mmeliona. Akasema hili ni la kwako? Nikamwambia la kwangu wewe. Yale matamko yaliyokuwa hayaoni sasa hivi yameona. Pigie Yesu makofi. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, mambo yasiyoonekana kwenye macho ya kibinadamu, lakini katika ulimwengu wa roho umekwisha kuyakamata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, nimalize hivi. Utaishi kulingana na matunda ya midomo yako, nini unachotamka. Ndio maisha yako yaliko. Utaishi kulingana na midomo yako inatamka matamko gani. Kuna mahali anasema utaishi kulingana na nini? Na matunda ya midomo yako. Utaishi kulingana na matunda ya midomo yako. Shetani mahubiri kama haya hayataki. Ndio maana nataka kupeperusha watu wapo hawa wala sio wote, wanarudi wote. Hawajui imani niliyo nayo katika Mungu. Wala sidanganywi na macho haya ya kinini ya kimwili. Mimi namuona kwa Mungu kwa njia ya tofauti mno, na nimemuona. Sema mimi nagonga. Simama hapo ulipo. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, mimi namjua aliye mwamba,